Mtazamaji wa Khomein Online TV, jina langu mimi ni Masai na karibu sana kwa siku hii hapa ya leo. Tuko mtaa wa Miembeni, kata ya Tandika, ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani, na tumekuja hapa kwa kuzungumza na mama ambaye mtoto wake anapitia changamoto kidogo kuhusiana na swala zima la ngozi. Kwa sasa hivi ana changamoto ya ngozi, lakini alizaliwa akiwa vizuri tu, lakini mambo ya Mungu ni mengi. Nataka tufahamu historia ilikuwaje na mpaka kufikia hapa alipo, nini jitihada gani ambazo amezifanya na msaada gani pengine atakuwa na uhitaji ili kuhakikisha mtoto anaendelea vizuri. Habari,
Salama.
jina lako ni nani?
Naitwa Farida Issa Makaika,
Ni mkazi wa wapi?
Miembeni, kata ya Tandika, Mtwara.
Naam, hebu tuelezee historia ya mtoto wako Taufiq, ilikuwaje mpaka kufikia hapa alipo sasa hivi?
Taufiq alizaliwa tu vizuri, alikuwa tu na uwepo wa kawaida, ila baada ya miezi 8 akabadilika, akaungua, akawa mweusi kama mkaa. Ila sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kadiri alivyo na anavyocheza naye, ila ndo changamoto yake kuona kwa mbali hana, na joto likishakuwa kali basi ndo huwaga vinamtoka vidonda usoni na kichwani.
Baada ya kutokea haya mabadiliko, ni kama mama ama mzazi wake, ni hatua zipi ambazo ulizichukua kuhakikisha unafahamu tatizo ambalo analo mtoto wako?
Nilimpeleka hospitali ya Ligula, kisha hapo nikampeleka hospitali ya Lindi kwa Biligita.
Na wakasemaje?
Wakaniambia kwamba huyu tu ana allergy ya jua.
Tangu wakati umeambiwa hivyo kwamba ana allergy ya jua na ukapewa dawa, kuna mabadiliko yote ambayo unayaona ni kama ule ugonjwa unapungua ama unazidi?
Si kweli naona tu kama unazidi. Ila ndo kidogo kwa vile macho yalikuwa yamefumba, ikawa sasa hivi nayaona tena hivi, maana ilikuwa hata kufumbua kwenye kule alikuwa hafumbui. Ila ndo utazamaji wa mbali kama hivyo ndo shida.
Changamoto gani labda unapitia hapa mtaani hapa kutoka kwa majirani, hii hali wanaionaje kwa upande wako, ama kuna chochote kile ambacho unakipitia?
Ni watoto wenzake tu ndo wanamsumbua kwamba usicheze na sisi utatuambukiza, toka sijui utatuambukiza vidonda, sijui utatuambukiza ngozi yako hiyo sijui. Haya, kwanza mtoto wenyewe nesi una ukimwi wewe. Kwa hiyo ni changamoto tu za watoto.
Yes, mtazamaji, kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa Mama Taufiq na tunazungumza naye ili tufahamu pia. Hapa unaishi mwenyewe ama unaishi na mume wako
Sasa hivi naishi na mume wangu.
ambaye ndo baba wa Taufiq?
Hapana, babake mlezi.
Babake yupo wapi?
Babake Taufiq kikweli mpaka sasa hivi sijui hayupo aliko.
Ilikuwaje mpaka hujui sasa hivi yupo wapi?
Baada ya hii hali ya mtoto ndo tulivyotengana akiwa na mwaka mmoja.
Na mlitengana kwa ajili ya hali ya mtoto ama kuna changamoto tu za hapa na pale za kimahusiano ambazo zilitokea mkatengana?
Nahisi tu changamoto ya mtoto kwa sababu hatujawahi kugombana, kuongeleana maneno machafu aina yoyote. Tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Kwa hiyo ungependa kupata msaada gani ili kumsaidia Taufiq arejee kwenye hali ya kawaida ama aendelee kuwa vizuri tu?
Naomba tu anisaidie kwa ambaye ataguswa na jinsi alivyo mtoto. Anaweza akanichangia kupitia namba yangu ya simu 0687 4 34 26 34.
Unaweza ukairudia hiyo namba tena kwa ufasaha zaidi?
0687 34 26 34.
Jina litatokea nani kama mtu akitaka kutuma?
Tatokea Sharifa Bakari Mting'inya.
Tau, mambo mzima eh?
P M M
Unasoma Tau? Unasoma darasa la ngapi?
Awali.
Unasoma awali.
M Laleo.
Shule gani? Shule ya Rahaleo.
Itaje yote imalizie.
Laleo Jita Center.
Aha. Tau, unasumbuliwa na nini wewe? Nini kinakusumbua?
Kidonda.
Vidonda. Vinauma sana.
M
Vinauma kila siku ama siku moja moja?
Moja moja.
Pole.
Haya.
Haya.
Keki ni tamu.
Hapa.
Kaka anakula.
Hapa.
Papa i tamu.
Na mtazamaji wa Khomein Online TV, kama ulivyomsikia Mama Taufiq, lakini Tau mwenyewe mtoto ambaye yuko shule ya chekechea ama nursery anasoma na ana ndoto za kuwa mtu fulani tu hapo baadaye, lakini kuna changamoto ambayo anapitia kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye ameguswa, namba za simu zimetajwa. Mimi naitwa Ramla Masali, sina la zaidi. Endelea kusubscribe katika channel YouTube yetu ya Khomein Online TV, lakini mitandao yetu ya kijamii mingine kwa mfano Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Sasa hivi ni X kwa jina moja tu la Khomein Online TV.